Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa jimbo la Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ya 10% inatolewa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mtaa sura ya 290 kifungu cha 37A ya mwaka 2018 na kanuni za usimamizi na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 na kanuni za marekebisho za mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria hii, mikopo ya 10% inatolewa kwa ajili ya kuwezesha makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo isiyo na riba kwa kuzingatia kwamba makundi haya hayawezi kupata mikopo katika taasisi zingine za kifedha kwa sababu ya kukosa dhamana na uwezo mdogo wa kumudu riba, ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kuongezea kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kusimamia utoaji wa mikopo hii kwa mujibu wa sheria na kanuni. Aidha, makundi mengine ambayo sio walengwa wa mikopo hii wanashauriwa kupata mikopo kupitia taasisi zingine za kifedha zinazohusika na utoaji wa mikopo.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Basi Tarimba naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali iko kwenye maboresho ya utoaji wa asilimia hizi 10, serikali haioni ni wakati sahihi wa kufanya marekebisho ya sheria pia ili kuongeza kundi la wanaume kwenye utoaji wa mikopo? Lakini swali la pili, kwa kuzingatia mila, desturi na utamaduni wetu, jamii nyingi ya Tanzania mwanaume ni kiongozi wa familia. Hauoni kwa kumuondoa mwanaume kwenye utoaji wa mkopo ni kumfanya kumdumisha mwanaume, lakini ni ubaguzi unaoondoa umoja wetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tarimba ambayo yameulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mafuwe. La kwanza juu ya maboresho haya. Kwa sasa kama ambavyo amesema mwenyewe Mheshimiwa mbunge, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ipo katika mapitio ya sera hii na sheria hii kwa ajili ya kuona ni namna gani inaweza kuboreshwa kuendana na wakati wa sasa. Na tayari kuna timu ambayo wajumbe wake Mheshimiwa Naibu Spika wameshateuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Kairuki, na imeshaanza kazi yake, na pale itapomaliza kazi yake basi tutaleta kwenye bunge hili kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI, na baada ya hapo kuileta ndani ya bunge hili kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho ya sheria hiyo. Nikienda kwenye swali lake la pili la kuona wanaume ni namna gani wanaingizwa kwenye unufaikaji wa mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari timu hii itaangalia pia uwezekano wa hili, lakini katika makundi haya wanaume wapo kwenye makundi ya vijana, wanaume wapo katika makundi ya walemavu, lakini tutachukua ushauri wa Mheshimiwa Mafuwe na kuona ni namna gani nao tunaweza tukaangalia wanaingizwaje katika kupata au kunufaika na mikopo hii.
Mheshimiwa, tuna Mheshimiwa Neema. Mheshimiwa Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa serikali inaendelea na maboresho na vikoba ni vikundi ambavyo wananchi hususan wanawake wa Kilimanjaro wameshamiri sana. Ni kwa nini vikoba visihusishwe sasa katika mikopo hii ya 10%?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokuwa nikisema awali, maboresho haya yanafanyika kwanza ni kutokana na maagizo aliyoyatoa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kuangalia upya utoaji wa mikopo hii kwa vikundi. Kwa hiyo naamini katika timu ambayo inafanya kazi watapitia pia hili la vikoba kuona uwezekano au upi ni urahisi kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Tunaendelea. Swali linalofuata la Mheshimiwa Minza Mnyika.
Hayupo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Minza, naomba sasa swali lake lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Almasi. Mheshimiwa Almasi. Mheshimiwa Kisangi, mshauliza swali. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Minza Mjika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali imeendelea kutengeneza barabara zenye hali mbaya katika mkoa wa Simiyu kila mwaka kutokana na bajeti iliyotengwa. Barabara zenye hali mbaya zimeendelea kupungua kutoka kilomita 1512.71 sawa na asilimia 36.32 mwaka 2020-2021 hadi kilomita 1126.38 sawa na asilimia 27.05 mwaka 2022-2023. Hii ni baada ya ongezeko la bajeti kutoka shilingi bilioni 5.13 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 18.38 kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali imetenga shilingi bilioni 17.78 kwa ajili ya wakala wa barabara vijijini na mijini katika mkoa wa Simiyu kufanya ujenzi na matengenezo ya barabara za jumla ya kilomita 995.21 ambazo zitapunguza barabara zilizo na hali mbaya kutoka asilimia 27.05 hadi asilimia 19 ya mtandao unaohudumiwa na TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuzihudumia barabara za mkoa wa Simiyu kwa kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara hizo kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali mazuri na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa kuwa changamoto za barabara na za mkoa wa Simiyu zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, barabara ni mbovu, wananchi wanashindwa kupita na kusafirisha mazao yao. Je, serikali ina mpango gani sasa wa muda mfupi kuhakikisha unarekebisha barabara za mkoa wa Simiyu zile ambazo zina changamoto kubwa? Swali la pili, kwa kuwa changamoto ya barabara za mkoa wa Simiyu inafanana na zile za mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na changamoto kubwa ya barabara chakafu lakini na mitaro, kukosa mitaro, hali ambayo inasababisha wakati wa mvua shughuli zote za kiuchumi kusimama katika mkoa wa Dar es Salaam. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuhakikisha wanajenga mitaro na kurekebisha ili sasa wakati wa nyakati za mvua magari yaweze kupita? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza, la kwanza hili la mpango wa barabara za mkoa wa Simiyu. Kama ambavyo nimeshasema kwenye majibu yangu ya msingi, ukiangalia mwaka 2021 Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilikuwa imetenga bilioni 5 kwa mkoa mzima wa Simiyu kwa ajili ya ukarabati wa barabara, lakini kuonyesha ni namna gani serikali inajali wananchi wa mkoa wa Simiyu, inajali wananchi wake wa Tanzania, iliongezea fedha TARURA kutoka bilioni 226 na kwenda bilioni 776, zaidi ya mara tatu ya ile bajeti ya mwanzo. Na ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Simiyu peke yake kutoka bilioni 5 kwenda bilioni 17 ambayo imetengwa kwa ajili ya mwaka wa fedha 23/24. Hivyo serikali itaendelea kuweka kipaumbele cha kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa kwa wakati ili ziweze kupitika na kuendelea kupunguza asilimia ya barabara mbovu kwa kuhakikisha TARURA inaendelea kuwekewa fedha kwa ajili ya matengenezo hayo. Nikijibu swali la pili kuhusu mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe pia ni shahidi kwa sababu ni mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Tayari hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki alikaa na wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam na vile vile aliita kamati ya bunge ya TAMISEMI na kusaini mikataba kwa ajili ya kuanza mradi wa DMDP2 ambayo itakwenda kujenga barabara zote ambazo zina changamoto zilizosalia ambazo hazikuwemo kwenye DMDP1 katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni zaidi ya bilioni 800 Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imetenga kwa ajili ya kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam unaboreka.
Mheshimiwa Mrimi, jiandae. Mheshimiwa Nyongo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa barabara nyingi za ndani ya mji wa Mugumu kule wilayani Serengeti zina hali mbaya sana na haziwezi kupitika, je, ni lini sasa serikali itatenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msabi Mrimi la lini serikali itaongeza ukarabati wa barabara zake katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa Naibu Spika, nilijulishe bunge lako tukufu kwamba hivi tunavyoongea hivi sasa kuna barabara ambayo inazunguka soko kuu la mji wa Mugumu ambayo inatengenezwa kwa kiwango cha lami kupitia wakala wetu wa TARURA, na tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha mazingira ya mji wa Mugumu kwa sababu ndio makao makuu ya wilaya ya Serengeti, lakini vile vile kupitia wilaya nzima ya Serengeti barabara za changarawe vile vile tutaendelea kuhakikisha fedha inatengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zake. Na nyingine Mheshimiwa mbunge Mrimi amekuwa akija, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya kuzielezea na kusema barabara zipi ziweze kutengewa fedha kwa ajili ya kuzifungua.
Mheshimiwa Nyongo, jiandae Mheshimiwa Amar, jiandae Mheshimiwa Mpina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya serikali ni mazuri sana na mkoa wa Simiyu umepewa fedha kwa ujumla kama walivyopewa mikoa mingine. Namuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa umuhimu wa mkoa wa Simiyu kwa sababu ya zao la pamba, kwa sababu kuna njia mbovu sana. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kusafirisha mazao ya pamba, njia ni mbaya sana kutoka vijijini. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari sisi kwa kushirikiana na TARURA tulete hesabu ya kipekee kwa ajili ya kupambana na tatizo hili ili muweze kutujengea barabara mbovu katika mkoa wa Simiyu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nyongo la kuleta maombi ya kipekee. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imeteua timu ya kufanya mapitio ya namna ya kutoa mgao wa fedha za barabara kwenye halmashauri zetu pote nchini, kwa kuangalia umuhimu wa maeneo, kuangalia masuala ya kilimo yaliyokuwepo hapo, upitwaji wa magari kwa wingi na kadhalika. Kwa sasa TARURA ilirithi mfumo ambao ulikuwa katika Road Fund ya namna ya mgawanyo wa fedha hizi zinazopelekwa, lakini baada ya timu hii kumaliza itawasilisha taarifa yake kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya kuwasilisha taarifa hiyo watakaa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na TARURA kuona ni namna gani sasa mgawanyo wa fedha utaendana kutokana na mazingira yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kule jimbo la Maswa anakotoka Mheshimiwa Nyongo.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mji wa Kharumwa unazidi kupanuka na matengenezo yanafanywa ya mara kwa mara kwenye barabara zetu za mitaa pale Kharumwa, lakini zinaponyesha mvua barabara zile huwa zinaharibika kwa ajili ya ukosefu wa mitaro. Je, wizara iko tayari kutenga fedha kwa ajili ya kujenga hiyo mitaro ili kunusuru uharibifu wa mabarabara yale wakati wa mvua?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TARURA imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya maboresho ya mji wa Kaluma kule wilayani Nyang'hwale anakotoka Mheshimiwa Amar, na tutaendelea kuangalia ni namna gani tunapeleka fedha ya kutosha kadri ya upatikanaji wake kwa ajili ya kuboresha mazingira ya mji huu, hasa ujenzi wa mitaro ambayo ipo kule wilayani Nyang'hwale. Lakini nimtoe shaka Mheshimiwa mbunge, yeye ni shahidi vile vile kwamba TARURA imeongezewa fedha zaidi ya mara tatu ya ile iliyokuwepo mwaka wa fedha 2021. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika ni commitment kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Watanzania kwa kutenga fedha ya kutosha kwa TARURA kuhakikisha barabara nyingi zaidi zinatengenezwa.
Mheshimiwa Mpina, jiandae Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mkoa wa Simiyu, serikali kupitia TARURA mkoa wa Simiyu iliahidi kujenga daraja la mto Sanjo linalounganisha Itilima na Meatu na daraja la mto Sanga linalounganisha Maswa na Meatu kwa muda mrefu. Ni lini serikali itatimiza azima yake hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itatimiza azma ya kujenga madaraja haya katika mito hii miwili aliyoitaja Mheshimiwa Mpina inayounganisha kati ya wilaya ya Itilima na wilaya ya Maswa, lakini kuna mingine ambayo ametaja pia wilaya ya Meatu anakotoka yeye Mheshimiwa Mpina. Tutaangalia katika bajeti hii ambayo tunaenda kuitekeleza 23/24 na kuona ni kiasi gani kimetengwa, na nitakaa na Mheshimiwa Mpina kuweza kuona tunaanza vipi kwa haraka kadri ya fedha iliyotengwa ya ujenzi wa madaraja haya mawili.
Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa hii fursa. Sehemu kubwa ya jimbo la Arumeru Mashariki iko kwenye miteremko ya Mlima Meru. Kwa hiyo barabara zake Kwa mwaka mzima zinakuwa ni mavumbi au mifereji wakati wa mvua. Je, serikali ina mpango gani wa kutenga fedha kwa ajili ya kuzijenga kwa kiwango cha lami au tabaka gumu la namna nyingine kwa teknolojia nyingine yote? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Pallangyo la barabara zake hizi za Arumeru Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka commitment kubwa kwa kuiongezea fedha TARURA kuhakikisha barabara nyingi zaidi zinatengenezwa kwa kuwapa bajeti mara tatu ya ile ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan aliikuta mwaka 2021. Sasa tutakaa na Mheshimiwa Pallangyo kwa ajili kuangalia ni namna gani TARURA inaweza ika fast track utengenezaji wa barabara hizi ambazo wananchi wa Arumeru Mashariki wanazihitaji.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Mwakasaka kwa niaba ya Mheshimiwa Kainja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa jimbo la Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu mwaka wa fedha 18/19 hadi mwaka wa fedha 21/22, serikali imeajiri jumla ya walimu 26,598 wakiwemo 16,640 wa shule za msingi na 9,958 wa shule za sekondari. Kati ya walimu hao, walimu 1111 walipangiwa kazi mkoa wa Tabora na kupelekwa kwenye shule mbalimbali. Kwa mwaka wa fedha 22/23, serikali imeajiri na kuwapangia vituo walimu 13,130 nchini zikiwemo shule za mkoa wa Tabora. Kati yao 7,801 ni wa shule za msingi na 5,329 wa shule za sekondari.
Mheshimiwa Kainja.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa maswali mazuri ya wizara. Nilikuwa naomba niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, serikali haioni kama kuna haja ya kuweka motisha kwa walimu walioko vijijini ili tuweze kupata walimu wengi waweze kwenda kuajiriwa vijijini ili tuweze kuondokana na upungufu wa walimu maeneo ya vijijini? Swali langu la pili, serikali haioni kuna haja ya ajira hizi zinazotoka nyingi zielekezwe vijijini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza aliyouliza Mheshimiwa Kainja. La kwanza hili motisha kwa walimu vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari serikali inalifanya hili kwa kupitia wakurugenzi wa halmashauri husika. Kuna halmashauri ambazo Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo walimu wanaporipoti kazini wamekuwa wakipatiwa magodoro na vifaa vingine vya kuweza kuwapa motisha kubaki katika maeneo yao ya kazi. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kule imekuwa ikifanya hivyo na maeneo mengine nchini Mheshimiwa, na tutaendelea kuona ni namna gani tunatoa motisha kwa walimu hawa wanaoenda vijijini kadri ya upatikanaji wa fedha na uwezo wa serikali na bajeti kuruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye swali lake la pili la haja ya ajira hizi hawa walimu kwenda vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, walimu hawa wanaajiriwa kutokana na upungufu uliopo kwenye maeneo husika, hasa maeneo haya ya vijijini. Sasa naomba nitoe rai hapa kwa wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio waajiri wa walimu hawa na wale wa mkoani Tabora kule anakotoka Mheshimiwa Kainja vile vile, kuhakikisha kwamba hawa wanaopangiwa maeneo haya kwenda kufundisha wanabaki kule kwenye maeneo yale kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma, kwa sababu serikali ilifanya review ya maeneo yote yenye upungufu wa walimu na ndio maana hawa wanaajiriwa kwenda kuziba mapengo yale yaliyokuwepo kwenye maeneo yale. Sasa kila mmoja akiomba kuhama, Mheshimiwa Naibu Spika, ina maana mapengo yale yanazidi kuwepo. Kwa hiyo vile vile nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wote, serikali itaendelea kuajiri walimu hawa kwa ajili ya kuziba mapengo haya na upungufu uliopo kadri ya bajeti itakavyoruhusu.
Mheshimiwa Kakoso, jiandae Dr. Mathayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika serikali imeboresha, imejenga shule nyingi za msingi na sekondari na kuna uhaba wa walimu. Je, serikali ina mpango gani wa kukidhi mahitaji ya walimu Ambao ni takribani walimu 1000 ni pungufu.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali mipango yake ya kuhakikisha hakuna upungufu wa walimu katika wilaya ya Tanganyika na wilaya zingine hapa nchini, ndio maana imeendelea kuajiri na hivi karibuni ajira 13,130 zimetolewa za walimu kwa ajili ya kwenda kuziba mapengo na uhitaji uliopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo kule Tanganyika.
Mheshimiwa Dr. Mathayo, jiandae. Mheshimiwa Bupe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Same Magharibi, maeneo ya milimani, hasa kata za Msindo, Mshewa, Vudee, Tae, Suji, Chome, Mhezi na Ruvu, kuna shida kubwa sana ya walimu, na kwa sababu pengine ni mazingira magumu ya milima. Je, ni lini serikali itapeleka walimu wa kutosha katika kata hizo za milimani na kuwapatia motisha?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itapeleka walimu katika mgao huu wa hawa 13,130, wilaya ya Same nayo itapata walimu hawa kwenda kufanya kazi kule, na tutaendelea kuajiri kadri ya bajeti itakavyoruhusu kwa ajili ya kuweza kupeleka walimu kwenye maeneo yote yenye upungufu hapa nchini ikiwemo kule kwa Dr. Mathayo wilayani Same.
Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni lini serikali itapeleka walimu wa kike katika shule ya msingi iliyoko Nkasi inaitwa shule ya Itete na shule ya Kala, shule za msingi? Ni lini serikali itapeleka walimu wa kike? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika ajira hizi mpya 13,130 ambayo serikali imetoa katika mwaka huu wa fedha, tutaangalia na kuweka kipaumbele katika shule hizi alizozitaja za Itete na Kala kule wilayani Nkasi.
Mheshimiwa Sillo, jiandae. Mheshimiwa Hawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mahitaji ya walimu wa shule za msingi katika jimbo la Babati Vijijini ni 1956 na waliopo ni 1226. Je, na hivyo kuwa na upungufu wa walimu 730. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha walimu wanapatikana katika shule za msingi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokwisha sema kwenye majibu yangu ya msingi, serikali inaendelea kuweka kipaumbele cha kuajiri walimu na hasa katika shule za msingi kuhakikisha inapeleka walimu wa kutosha kwenye maeneo yenye upungufu ikiwemo kule jimboni kwa Mheshimiwa Sillo. Na katika hawa 13,130 taangalia ni mgao kiasi gani ambayo Mheshimiwa Sillo amepata kule katika halmashauri yake, na nitakaa naye na kumpa hiyo orodha Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa, Mheshimiwa Kawawa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo shule nyingi sana ziko katika maeneo ya vijijini na hazina walimu wa kutosha. Je, serikali haioni sasa umefika wakati wa kupeleka walimu maeneo hayo ili kunusuru elimu ya mkoa wetu wa Tabora?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika maeneo ambayo yana upungufu wa walimu ikiwemo mkoa wa Tabora, na ndio maana katika miaka ya fedha iliyopita ikiwemo wa 21/22 ukijumlisha wote mkoa wa Tabora ulipokea walimu 1111. Na kwa kutambua bado kuna upungufu huo, serikali ndio maana ilitoa ajira 13,130 kwa kupitia kibali alichokitoa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na bado kwa sababu Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nyingi ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa na kuinvest hela nyingi katika elimu hapa nchini, serikali itaendelea kuweka kipaumbele cha kuajiri walimu, Mheshimiwa Naibu Spika, na ikiwemo katika mkoa ule wa Tabora.
Asante Mheshimiwa Kawawa. Jana Dokta.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa hii. Kwa kuwa wilaya ya Namtumbo ni wilaya ambayo iko pembezoni kabisa mwa nchi hii, kusini mwa Tanzania, mpakani na Msumbiji, na ina upungufu mkubwa wa walimu katika shule zake za msingi. Je, serikali inaweza katupa umuhimu kuwagaia walimu wa kutosha katika shule zetu zenye upungufu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua upungufu uliokuwepo katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kule jimboni kwa Mheshimiwa Kawawa, na katika ajira hizi mpya 13,130 wilaya ya Namtumbo nayo itapata mgao wa walimu wapya kwa ajili ya kwenda kupunguza upungufu uliopo wilayani kule.
Dr. Mzava, alafu Kapinga, alafu Kuchauka.
Asante Naibu Spika kunipa nafasi hii. Kwa kuwa halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga hasa vijijini zina upungufu mkubwa wa wafanyakazi, nini kauli ya serikali kutatua tatizo hili?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza la Dr. Mzava, serikali itaendelea kutatua upungufu wa watumishi wa umma ikiwemo walimu katika mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine hapa nchini kadri ya bajeti yake itakavyoruhusu, na ndio maana katika bajeti ya 22/23 serikali ilitenga ajira 21,000 kwa ajili ya walimu na kada ya afya kwa ajili ya kupunguza upungufu uliopo kote nchini ikiwemo kule Shinyanga.
Mheshimiwa Kapinga ajiandae Kuchauka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na mgao huu wa walimu 13,100, halmashauri ya wilaya ya Mbinga ziko shule zilionekana zina upungufu sana wa walimu, lakini katika mgao huu hazikupata mwalimu hata mmoja, ikiwemo shule ya msingi Litoho. Ni lini sasa serikali itapeleka walimu kwenye shule hii ya msingi Litoho na shule zingine za halmashauri ya Mbinga?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu upungufu ambao ameuzungumzia Mheshimiwa Kapinga uliokuwepo kule wilayani Mbinga, serikali ndio maana imekasimu mamlaka kwa makatibu tawala wa mikoa kufanya msawazo wa walimu, kuhakikisha shule mbalimbali zinapata walimu kwa kutoa maeneo yenye walimu wengi zaidi na kuwapeleka kwenye maeneo yenye uhitaji. Hivyo basi nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kumwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha kwamba anapeleka walimu kwa kufanya msawazo ndani ya mkoa wake katika shule alizozitaja Mheshimiwa Kapinga.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba mwajiri wa walimu hawa ni mkurugenzi wa halmashauri, lakini mkurugenzi huyo wa halmashauri umemnyima nafasi ya kukataa uhamisho wa mtumishi, jambo linalofanya watumishi wengi kuchukua namba tu kwenye hizi wilaya ambazo ziko pembezoni na kuondoka. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha wakurugenzi wanakuwa na mamlaka ya kuhamisha kulingana na wanavyoona nafasi inayopatikana?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, hili la kukataa uhamisho, Mheshimiwa Naibu Spika, liko wazi. Waraka wa Katibu Mkuu Utumishi unaeleza wazi kwamba mtumishi wa umma anapoajiriwa atatumikia mwaka mmoja wa probation. Na baada ya mwaka ule anatakiwa kukaa katika kituo chake kipya cha kazi kwa muda usiopungua miaka 2 kabla ya kuomba uhamisho. Na namna utaratibu ulivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima mtumishi anapoomba uhamisho katika barua yake ile awaweke pale KK mkuu wake wa shule, amweke afisa elimu wa wilaya, amweke mwajiri wake ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri, na wale wote wanatakiwa kuweka comment pale kama wanaona kuna uhaba wa watumishi katika maeneo yao. Katika barua ile wanavyoandika imepitishwa, aandike kwamba kuna uhaba na huyu na shauri asihame. Barua ile inapofika ofisi ya Rais TAMISEMI, wataangalia na zile comment za mwajiri na kuzifanyia kazi na kuhakikisha kwamba mwalimu yule au mtumishi yule hatoki katika maeneo yale, ikiwemo kule Liwale. Kwa hiyo naomba mkurugenzi Liwale afate taratibu.
Asante, asante sana. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Asha Sharif Omar, mbunge wa viti maalum.
Majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Sharif Omar, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu na upatikanaji wa huduma ya chakula kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni wakati wa masomo katika kupunguza utoro, kuongeza usikivu na kuboresha afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia umuhimu huo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa mwongozo wa kitaifa wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi elimu msingi unaoelezea taratibu za mfumo ya uchangiaji wa huduma ya chakula shuleni. Aidha, serikali imewaelekeza viongozi wa mikoa na halmashauri kusimamia mwongozo wa lishe wa mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge kushirikiana na viongozi wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ili kuona namna bora ya utekelezaji wa mwongozo wa lishe na kuwezesha wanafunzi kupata chakula shuleni.
Mheshimiwa Hassan Mwinyi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa vile tayari serikali imeshatenga bajeti ya kutoa kifungua kinywa katika shule, vipi serikali itaangalia kwa uangalifu zaidi vifungua vinywa hivyo ambavyo vitatolewa katika shule hizo?
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali la nyongeza, la kwanza, serikali si kwamba imetenga bajeti kwa ajili ya vifungua kinywa. Nilichokisema kwenye majibu yangu ya msingi ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu imetoa muongozo wa namna gani ya kupata lishe, ikiwemo wazazi wa maeneo husika kuchangia katika kupata lishe watoto hawa wakiwa mashuleni.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dorothy Kilave.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mradi ya kuboresha elimu ya msingi yani BOOST na sekondari SEQUIP imeendelea na azma ya kuboresha sekta ya elimu nchini kwa kujenga shule mpya za msingi na sekondari, ambapo hadi sasa shule 231 za sekondari zimeshajengwa na ndani yake kuna majengo ya utawala ambayo ni ofisi za walimu za kisasa. Vivyo hivyo kwa shule za msingi, shule zote mpya ambazo zinaanza kujengwa, hitaji hili limezingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mradi wa BOOST, shule 8 za zamani zinakarabatiwa sambamba na uboreshaji wa ofisi za walimu. Uboreshaji utaendelea kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kilave.
Asante sana Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini je, hamuoni iko haja ya kufanya nguvu zaidi kwa ajili ya shule hizi za sekondari ambazo ni kongwe, hasa katika jimbo langu la Temeke, shule ya Kibasila? Lakini swali langu la pili, je, hamuoni iko haja ya kuongeza pia nguvu katika shule ambazo zilianza kujenga ofisi hizi lakini mpaka sasa hazijaendelezwa? Mfano kwangu shule inaitwa Ali Hassan Mwinyi ambayo ni jina kubwa sana. Je, lini sasa mtaweza kumalizia ofisi hizi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dorothy Kilave, mbunge wa Temeke. La kwanza, kuongeza jitihada ya serikali kwa ajili ya kukarabati na kujenga shule hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimfahamishe Mheshimiwa mbunge na wanatemeke kwa ujumla kwamba serikali hivi karibuni imepeleka shilingi milioni 700 katika shule ya sekondari Kibasila kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na madarasa ikiwemo vile vile jengo la utawala katika shule ile. Kwa hiyo ni jitihada kubwa za serikali hii ya awamu ya sita katika kuhakikisha inaboresha miundombinu ya shule za sekondari na shule za msingi katika halmashauri ya wilaya ya Temeke na nchini kote. Nikienda kwenye swali la pili ya shule zilizoanza ujenzi zenyewe za majengo haya ya utawala ikiwemo shule ya Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakaa na Mheshimiwa mbunge na kuona ni namna gani serikali inaweka jitihada kupitia halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa jengo hili la utawala katika shule hii yenye jina ya rais wetu wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kasinge.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha maandalizi ya rasimu ya sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka ambapo wadau mbalimbali wameshirikishwa na kutoa maoni yao. Aidha, rasimu hiyo imewasilishwa katika ngazi ya maamuzi kwa mapitio na maelekezo zaidi.
Mheshimiwa Kasinge.
Nashukuru pamoja na majibu hayo ya serikali ambayo yamenipa mashaka katika mawanda ya ushirikishwaji wa wadau. Na niseme tu kwamba katika sehemu ambayo serikali inatakiwa kuwa makini ni katika kutunga sera hii, kwa sababu ndio inakwenda kujibu ibara ya 146 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali la kwanza ni kwa kiwango gani wadau katika mikoa, wilaya na halmashauri ni kwa upekee wake waheshimiwa madiwani wameshirikishwa katika utungaji wa sera hii? Swali la pili, je, serikali iko tayari kutoa commitment hapa bungeni kwamba katika mchakato huu kabla ya maamuzi sera hii ipitiwe na wabunge kama tulivyopitia sera ya elimu kwa lengo la kutoa input zaidi na kuboresha utungaji wa sera hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ali Kasinge, la kwanza hili anasema ana mashaka. Nimtoe mashaka haya kwamba serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina imani kubwa na sera nzima ya D by D. Na ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya uongozi wake Mheshimiwa Angela Kairuki itaendelea kusimamia sera hii ya D by D ambayo ni ugatuaji wa madaraka kwenye halmashauri. Halmashauri hizi ziweze kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yao wenyewe kwa kushirikiana na wataalamu ambao wanapelekwa na serikali katika maeneo yale. Nikienda kwenye swali lake la pili, hili analotaka commitment. Mheshimiwa Naibu Spika, commitment kama nilivyoshasema hapo nikimjibu swali lake la nyongeza la kwanza kwamba serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaamini katika D by D, na baada ya mwongozo huu kufanyiwa mapitio na tutaileta kwenye kamati ya bunge ya TAMISEMI ili nao waweze kupitishwa kwenye mwongozo ule ambao upo, lakini tutabaki katika D by D, Mheshimiwa mbunge, na hatutotoka katika hilo kwa ajili ya kuwapa nguvu waheshimiwa madiwani kufanya maamuzi yao katika halmashauri zao.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Venant Protas.
Venant, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia sekretarieti za mikoa ya Tabora na Singida imeendelea kutatua mgogoro wa mpaka kati ya halmashauri ya wilaya ya Uyui katika kata za Tura na wilaya ya Ikungi. Kamati za ulinzi na usalama za pande zote mbili zilikwisha kutana. Kila mkoa ulipewa majukumu kwa ajili ya kutatua mgogoro huo kwa kufanya yafuatayo: wataalamu wa wilaya zote mbili kufika uwandani ili kutafsiri ramani, kufuatilia historia ya eneo, kuandaa kikao cha majadiliano ya wataalam na kuandaa kikao cha wakuu wa mikoa kuelezea yaliyobainika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa wataalamu wa ardhi wa wilaya ya Ikungi na wilaya ya Uyui wanapitia nyaraka mbalimbali yakiwemo matangazo ya serikali yani GN yaliyoainisha mikoa hiyo, ramani na miutasari mbalimbali iliyohusika kupima vijiji.
Mheshimiwa Venant.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na migogoro mingi sana katika maeneo mbalimbali ya kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa na wilaya kwa wilaya. Sasa na wataalamu wetu wamekuwa wakisoma hizi ramani kwa muda mrefu sana. Je, kupitia wizara yako hauoni kutoa maagizo mahususi kwa wahusika wakamalize migogoro hii kwa haraka? Lakini swali la pili, kwa kuwa mgogoro huu mahususi wa kata ya Tula na wilaya ya Singida, yani Ikungi, je, hauoni haja ya mimi na wewe naibu waziri tukaenda tukaumaliza ili sasa wananchi wabaki na amani na wajue nini wanachotakiwa kwenda na wapi mpaka wao? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Venant Protas mbunge wa Igalula, ni kweli kuna mgogoro wa muda mrefu katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelizungumzia, na hasa kuna vijiji viwili vya Makene ambayo ipo katika kata ya Iyumbu wilayani Ikungi na kijiji cha Nkongwa kilichopo kata ya Tura wilayani Uyui. Na tayari jitihada za serikali kupitia kamati za ulinzi na usalama za wilaya hizi mbili ya Uyui na Ikungi, lakini vile vile mikoa hii miwili zimekuwa zikifanyika. Sasa naomba nitumie bunge lako tukufu hili Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya wa wilaya hizi mbili kukutana mara moja wiki hii kwa ajili ya kupata suluhu ya mgogoro huu na kufanya majadiliano haya yafike mwisho ili mipaka ya mikoa hii miwili iweze kujulikana na wananchi wajue wanapata huduma kutoka upande gani wa maeneo haya. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nipo tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge kadri tutapopata tu taarifa ya kamati za ulinzi na usalama hizi mbili za wilaya ya Ikungi na Uyui, mimi nitaongozana na Mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuwapigania wananchi wake wa Uyui. Nitaongozana naye kwenda kuhakikisha tunafanya mkutano na wananchi hawa na kuwaeleza mipaka iliyopo kwa mujibu wa GN.
Asante Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kuelewa vizuri sekta yako, hongera sana.